Kaenda kule pande ile ya ni hapa kwa Central hapa katikati wako na mila yao. Ukuta mambo mengi huko ndani kabisa. Utakula pale irio na mbosho. Ukaenda kule Ingo kwa kina Sifuna huko utakuta pale Ingoho. Boso mwana Ingoho. Kule fika huko Kisumu huko samaki utapata omena na kamungo na ngege kadhalika, sio? Ukaenda pwani hiyo namna hiyo, kila mahali katika Kenya yetu. Kwa hivyo sisi mpaka tujivunie utajiri wetu wa kimila na kitamaduni yetu na kilugha kama Wakenya. So wewe unasema mimi najivunia kuwa Mkenya. So nimesikia sana yale maneno mmesema, maneno muhimu, swala nyeti, ongea juu ya mambo ya elimu, education. Elimu ndio kifunguo ya maendeleo kwa taifa. Ndio sababu unajua wahenga walisema walipokutana huko New York wakaongea juu ya haki ya binadamu, wakasema kuna haki tano muhimu sana ya binadamu, the five fundamental human rights. Na wa kwanza, number one, ni haki ya kuishi, the right to life. Pili ni haki ya kupata chakula, the right to food. Tatu ni haki ya kuwa na malazi ya boma, nyumba, the right to shelter. Nne ni haki ya kupata elimu, the right to education. Tano, right to good health, haki ya afya sawasawa. Hao ni muhimu sana kwa binadamu. Kwanza, kila maisha ni muhimu. Ndio sababu hakuna mtu yeyote ambaye amepewa fursa ya kujaribu kutoa maisha ya mtu yeyote. Ukiua mtu mwingine, na wewe vile vile tutakuua. Wacha hiyo mtu, hata kama wewe humtaki, wacha yeye akae pale tu. Wachana na yeye, ana haki. Hiyo ni haki ambayo Mungu ndiye ameweka yeye, amepatia yeye, si wewe. Hata kama wewe ni mtoto ambaye umezaa, si mali yako. Hiyo ni mali ya Mungu. Ukimzaa na muue, tutakuua wewe vile vile. Manake yeye tayari yako na haki yake. Sasa ile amezaliwa, ama sivyo? Sasa tunasema right to education ni muhimu sana kwa taifa letu. Tukitaka kumaliza ufukara kwa taifa letu, mpaka watu wetu waelimike. Na haki ya kupata elimu sio zawadi, ni haki. Ndio tunasema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, wazazi wawe ni maskini hawana pesa, au wazazi ni watajiri, kila mtoto yeyote apewe fursa sawa, equal opportunity to education from kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. So we must make it possible. Tuwe kwanza access to education, shule iwe karibu, kama nursery ambayo watoto wanaweza kukwenda wakati wote, na akienda kule aweze kupata chakula. Maanake kama mtoto ako na njaa hawezi kusoma sawa sawa. Sasa ile mwalimu anaongea kule, mtoto analala tu, anasinzia, maanake tumbo yake hakuna kitu, labda mama alikuwa hana chochote ya kumpatia yeye. Kwa hiyo tunaweza kupewa chakula huko kwa shule. Hiyo ni jukumu ya serikali. Alafu wakishafuata mafunzo hiyo, yeye sasa ni mtu ambaye mwingine ameenda mpaka darasa ya 12 amemaliza, iko mahali ambayo anaweza kwenda kufuata mafunzo kama TVET. Nasema hizi ma TVET nataka hiyo katika kila sub county Iko na TVET ambayo anaweza kwenda na kufanya kazi ya useremala, kazi ya uwashi, kazi ya mechanic, kazi ya electrician, kazi ya kuwa plumber na kadhalika. Hizi fani tofauti tofauti, hata kama fundi ya cherehani na kadhalika, anaweza kushona. Sasa yeye tayari amepewa sasa namna ya maisha sasa ile ambayo yeye amepata elimu. Mwingine anaweza kuwa ni ICT expert wakati wa leo. Sasa anaweza kuanza.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya moja kwa moja kutoka jumba la Chungwa, ukipenda Chungwa House, na ambaye amekuwa akizungumza na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, ambapo wanakutana na wajumbe kutoka Ukambani. Amezungumzia masuala ya haki za kimsingi, akiwarai wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata elimu na si tu elimu bali elimu bora. Bila shaka taarifa hiyo kwa ufasaha ni kwenye taarifa zetu za hapo baadaye, ikiwemo taarifa ya Lunchtime News, vilevile na saa 1 na saa 3.